Welcome back to Azimio la Umoja One Kenya presidential candidate Raila Odinga has maintained that he will not ban the importation and selling of second-hand clothes should he be elected president in the August presidential election.
Now, Raila, who met stakeholders in the Mitumba sector, said that there should be no cause for alarm in the sector, adding that his push to have Mitumba traders given first priority in the sale of locally made clothes does not mean that he plans to do away with the Mitumba business.
Now, on their part, the traders have appealed to the Azimio leader to launch probe that he will put to an end the regular fare incidences witnessed in Gikomba market, the biggest market for second-hand clothes in the country, should he ascend to power.
Na hawa unawaona hapa, they are the importers of mitumba. Ndio watu ambao wameshikilia na wamebeba uchumi wa biashara ya mitumba. Kwa hivyo tuko pamoja na wewe na ametuambia His Excellency ameniambia vizuri, mitumba haiishi. Hawezi akatunyang'anya na mkono moja alafu atupatie na mkono mwingine. Amesema zote zitaenda pamoja.
Najua vile inakuwa maisha imekuwa na vile hii biashara ya mitumba imeinua watu wengi zaidi. Sasa sisi tumesema hatutaki kupiga mitumba marufuku. Hatujasema hata kama mtu analeta hapa, sio ati anauza hapa, anaweza kuleta hapa auzie Uganda, auzie Tanzania, auzie South Sudan na kadhalika. Kenya tunaweza kupata kwa exporters ya mitumba.
Now, any person or insurance company that will fail to offer medical cover to persons with mental illness risks facing jail term of 3 years or a fine.